Na mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online mubashara kabisa, tuko katika eneo la tukio. Ikumbukwe leo ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025. Leo ndio siku ambayo wajumbe wanaenda kufuta yale malumbano. Wajumbe wanaenda kutoa tamko leo. Wajumbe ndio wanapiga kula leo. Wajumbe ndio wanaomchagua atakayesimamisha bendera Chama cha Mapinduzi CCM. Leo ndio inaenda kusimamishwa katika kata ya Njisi hapa boda Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi, ndipo tupo eneo la tukio. Kama unavyoona huko nyuma yangu, huko ndio wajumbe tayari kuwa wanaitwa na majina yao ili wamchague mtu sahihi atakayesimamia katika huu mchakato wa kugombea udiwani na ubunge katika mkoa wa Mbeya, lakini wilaya ya Kyela. Hapa tuko Njisi, hii ni kata ya Njisi Mbembela, Kyela. Mtazamaji wangu, moja kwa moja natamani tujue wewe unayetutazama, unayetufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika YouTube Kasumulu TV Online. Lakini tunatamani tujue kwamba watu wanaposema wajumbe, kuna wengine yamkini labda haujajua nini maana ya mjumbe. Basi leo nataka tukutane na mjumbe, anasema nini kuhusu ujumbe, anaujua kivipi kuhusu ujumbe, na wewe unayetazama unaeleweje? Moja kwa moja nakupeleka kwa
Naitwa Lawrence Amani Mwakasambo.
Naam.
Jina maarufu naitwa Chata.
Yes.
Ni mjumbe wa kamati ya siasa, pia ni mpiga kura wa mbunge pamoja rais na diwani.
Leo tarehe 4 mwezi wa 8 2025, naona huko nyuma yako kuna watu wapo wanaitwa majina, lakini pia tunaona kule box za kula. Nini kinaendelea hapa?
Hapa kinachoendelea ni kwamba nafikiri sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama tawala, sisi kama chama tawala tunapiga kura na kila mmoja ana haki yake, na kama ni mjumbe wa kupiga kura, ninachowasihi ndugu zangu wanachama cha Chama cha Mapinduzi, wote wagombea wana sifa, wote wana sifa.
Watazame hao hapo.
Kwa hiyo yoyote atakayepita, hata kama mimi leo nitaitwa timu Omari au nitaitwa timu Lusubilo au nitaitwa timu Huseni, lakini pale tutakapokuwa tumempata mtu ambaye ni sahihi atakayepita, ina maana kwa mawazo yangu sasa kwamba tunaposema mjumbe anamchagua yoyote anayemtaka kwa mafanikio ya kata yetu ya Njisi na kwa mafanikio pia ya wilaya yetu ya Kyela. Hivyo basi mimi nasema tutakuwa pamoja, yule mgombea atakayekuwa amepita, nafikiri tutaungana pamoja. Sisi kama chama tawala tuna taratibu zetu, huwa tunabomoa hii mikanganyiko au makundi tunabomoa kama Chama cha Mapinduzi.
Kwa yani hapa katika wanaogombea wako watatu.
Ndio.
Katika watatu takiwa apitishe mmoja.
Ndio.
Wewe katika hao watatu uko upande wa yupi hapa?
Hapana, siwezi nikasema niko upande wowote kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Njisi. Kwa hiyo yoyote atakayepita nitafanya naye kazi kwa sababu niko kwenye kamati ya siasa.
Naam. Lakini nyinyi ndio mnampitisha mtu. Kumpitisha mtu mnampitisha kwa njia ya kupiga kura.
Ndio.
Labda kura yako kwa ni siri yako yani.
Kura yangu mimi ni siri yangu, lakini pia katika hao wagombea watatu yoyote atakayepita atakuwa ni mtu sahihi ambaye wote tutampambania tutakapogombana na vyama vingine vya upinzani.
Naam. Una lipi la kuambia wanachama wote wa CCM ambao wako eneo hili la tukio?
Swali lako ni zuri ndugu na Kasumulu TV.
Yes.
Swali lako zuri na nitalijibia ifuatavyo.
Naam.
Mimi wanachama napenda kabisa kwamba tutakayekuwa tumempitisha atakuwa amepita kwa sababu amependwa na watu.
Naam.
Kwa kama amependwa na watu, nafikiri hata uchaguzi unaokuja wa Oktoba utakuwa uko sawa, kwa sababu watu watakuwa wameshalizia kwamba huyu ni mtu sahihi wa kukisimamia Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa naomba makundi yavunjwe baadaye, baada ya uchaguzi huu leo, kesho, kesho kutwa, ndio itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Huwa tunavunja makundi, tunakuwa hatuko upande wowote, tunakuwa upande mmoja wa yule tuliyemsimamisha.
Mnakuwa upande mmoja kabisa. Na vipi matokeo yatatoka leo leo au yatatoka baada
Matokeo yanaweza akatoka leo.
leo?
Lakini pia hata kama yatatoka leo, nafikiri kuna uchambuzi na udadavuaji. Sisi kama chama nafikiri yatafika wilayani, yataenda mkoa na pia atafika taifa.
Okay.
Na maana haya majina yamerudishwa kwamba wote wako sahihi, na ndio maana majina matatu yote yamerudishwa.
Okay. Labda ulikuwa una lipi la kuambia hao wagombewa endapo kama atakuwa kinyang'anyiro hicho kimempokonyoka, yani una lipi la kuambia wagombea hao?
Mimi kitu kikubwa ambacho nilikuwa napenda kuwaambia wagombea kwamba yoyote yule ambaye atakuwa amepata nafasi basi angeomba kushirikiana na wenzake Wote wawili ambao watakuwa hawajapata kura za kutosha. Yes.
Lakini vipi mwitikio wa watu hapa, vipi ukoje vipi?
Mwitikio wa watu kwa kweli kama ulivyoona nani Kasumulu TV umeona mwitikio wa watu ndio hivyo unazidi kubamba na watu wanazidi kuongezeka na kura zinaendelea kupigwa. Ni swala ambalo ni jema, tunamuomba Mwenyezi Mungu, na vurugu hazipo Kasumulu.
Tunashukuru.
Kiuhalisia vurugu hazipo Kasumulu.
Kuko salama kabisa.
Kuko salama kabisa.
Kwa hiyo Njisi iko vizuri.
Njisi iko vizuri na hata wilaya wanatujua kwamba sisi tuko vizuri, yani tuko vizuri kiuhalisia.
Safi. Na wanaochaguliwa leo ni wangapi leo?
Ni watu wawili, ni mbunge na diwani.
Mbunge na diwani ndio mnaompitisha leo.
Ya, ndio tunaompitisha leo.
Na mbunge ni nani na nani wanaogombea katika wilaya?
Wanaogombea wilaya ya Kyela kuna mbunge anaitwa Baraka Mwamengo, kuna mbunge aliyekuwa madarakani ambaye anaitwa Ali Mlagira Kinanasi, kuna mbunge anaitwa Paulo, kuna mbunge mwingine naye anang'ang'ania. Tuna wabunge wanne. Tuna wilaya ya Kyela walioletwa, yani majina yaliyo tunasema huwa wanapembua wenyewe.
Na huku ni wajumbe.
Kwao ni kazi kwetu sisi wajumbe.
Na nyinyi wajumbe mmeshika dhamana ya Tanzania kifupi.
Sahihi kabisa.
Kwamba mkikosea make Tanzania imekosea.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Tuko pamoja.
Sahihi kabisa.
Asante sana. Basi tuendelee kufuatilia matokeo.
Asante, nashukuru. Asante sana, mimi nashukuru Kasumulu TV, nashukuru kwa kujua kutambua umuhimu wangu na nilichokiongea ndio hicho ambacho kiko moyoni mwangu, kwamba yoyote atakayepita ataipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, wote tutakuwa nyuma yake.
Asante sana. Asante sana. Wote tutakuwa nyuma yake. Safi kabisa.
Haijalishi kwamba niko upande huu wala niko upande huu.
Huko upande. Ila kwa sasa ndio tuna makundi hapo matatu.
Kwa sasa ndo tuna makundi yako matatu. Yaani makundi lazima yawepo.
Asima yawepo. Asante.
Kuna timu Lusubilo, kuna timu Omari, kuna timu Huseni. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hizi timu huwa mara nyingi napenda mimi baada ya huu uchaguzi wa leo tuyavunje.
Wae kitu kimoja.
Kuna timu Mwamengo, kuna timu Kinanasi. Pia naomba kupitia uchaguzi huu, naomba amani iwepo kama Chama cha Mapinduzi kinavyoamini kwamba lazima tuwe na amani.
Asante. Asante sana. Mtazamaji wangu, huyu ni mjumbe, umemsikia vizuri sana akielezea, akijaribu kudadavua. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Mungu nakubariki. Endelea kutufuatia, bado mambo ni ngali ngali, bado mambo ni moto, mambo ni fire, bado hatujapata mtanga nani aliyetoboa. Tunaendelea kufuatilia.
Kutana na mama ambaye nimeona alikuwa pale moja kwa moja akiongoza utaratibu namna gani ya kuweza kupiga kura, na tupate mawili matatu tuweze kujua kwamba vipi utaratibu likaje
Utaratibu wa kupiga kura nimeuona ulikuwa mzuri, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye kitengo cha kuelekeza wapiga kura kuweka kura kwenye maboksi, boksi la madiwani na boksi la mbunge.
huko mzuri.
Nilikaa kitengo hicho.
Lakini vipi watu wamejitokeza ama namna gani?
Watu wamejitokeza sana kwa kweli, hamna wasiwasi wowote.
Hamna wasiwasi.
Ndiyo,
Maana yake hata matokeo yakitoka itakuwa ni matokeo ya haki ama kutakuwa na shida yoyote?
matokeo yakitoka ni matokeo ya haki na halali. Jina langu naitwa Martha Mlilege, mwenyekiti UWT Njisi. Mimi nina la kuambia wajumbe kwamba walizike, matokeo yatakayotoka ni matokeo halali, kwa sababu kura zimepigwa sehemu wazi, wala sio chumbani. Kwa hiyo kila mmoja alizike na matokeo yatakayotokea.
Naam, moja kwa moja na ripoti kutoka hapa katika kituo cha Mbembela. Hapa tunakutana na ndugu wajumbe. Leo ni siku yao ambayo wanakwenda kuonyesha nani katika zile mtanange dakika 90 leo ndo zinatimia, nani atainuka kuwa mshindi, nani jina lake litaweza kupita mbele ya wajumbe. Na hapa tunakutana na wajumbe ambao wao ndo wanaamua ya kwamba nini kiwe na kipi kisiwe, kipi kionekane, kipi kisionekane.
Kwa jina naitwa Sanke Mwang'onda.
Ndio.
Najua niko hapa kwenye kituo changu cha Mbembela, lakini najua kwamba diwani wangu wa awali naona kwamba atapita kwa sababu ametufanyia mambo mengi sana. Ukiangalia barabara, vidaraja, lakini vyote alitengeneza. Hospitali alifanya. Kuna shule moja inaitwa Kilambo pale ambayo ameijenga shule ile kwa standard kabisa. Tunamwamini moja kwa moja kwamba atatufanyia tena zaidi.
Atafanya tena
Atafanya tena kwa sababu najua pesa sio kwamba anatoa mfukoni. Maana pesa mpaka tunaomba kwamba serikali ijaribu tena kumpa pesa endelee kufanya miradi mingine.
dakika 90, nani atainuka kidedea? Mimi sijui. Hapa nyuma yangu tunakutana na wakala, yeye atatuambia ni wakala wa nani, yuko upande gani.
Naitwa Boniface Agustino Limo, ni wakala upande wa mbunge, upande wa diwani.
Naam.
Kwa kweli hali ipo safi, hamna shida yoyote, hamna vurugu yoyote, kuna amani hapa. Mradi tunasubiria tu watu waendelee kuja ili tuendelee na kuhesabu kura.
Naam, na wewe kama msimamizi, wewe unasimamia Sekta ipi yani hapo?
Mimi nasimamia kwanza Mheshimiwa mbunge Ali Kinanasi, pili namsimamia Mheshimiwa diwani ambaye ni diwani kata ya Njisi Omari Rashidi Mwinjuma.
Nani? Wajumbe vipi wamejitokeza? Mkutano uko vizuri, watu wamejitokeza kwa wingi ama namna gani?
Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, wajumbe wamejitokeza wengi sana kwa amani, hamna vurugu yoyote, ni wengi sana wajumbe wamejitokeza. Na sasa hizi wajumbe wengine wamerudi manyumbani kula, sio muda mrefu tena anarudi kusikiza matokeo ya viongozi wanaokuja.
Moja kwa moja tunazidi kupata mawili matatu kutoka kwa wajumbe, na hapa nyuma yangu tunakutana na wakala. Yeye atatuambia ni wakala wa nani, yuko upande gani.
Jina langu ninaitwa Esther Lusubilo. Ndio.
Lusubilo.
Ndio.
Naam. Labda uchaguzi wewe umeonaje wa wajumbe mpaka muda huu unavyoona saizi ukoje?
Asante. Uchaguzi ninavyoona mimi naona umeenda kwa amani. Sijaona vurugu yoyote. Ndio.
Naam. Wewe ni wakala wa nani?
Kama kawaida, kama jina inavyojieleza, mimi ni wakala wa Lusubilo Lutiko Mwakisisya. Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Na unaonaje upepo unavyokwenda mpaka muda huu?
Upepo tatizo wajumbe bwana. Anaweza akakwambia hili kwamba mimi nampenda fulani, unamuomba kura, anasema ndio mimi nitakupigia usijali. Lakini kikubwa tuangalie kura zenyewe, ikifika saa 10 tutajua. La kuambia ni kwamba tu watulie, wasipayuke payuke, maana utakuta mwingine anakuwa upande wa huyu, upande wa huyu. Ndio hata ukiangalia tupo kwenye makundi makundi pale. Kwa la kuambia ni kwamba tutulie, saa 10 yenyewe ndio itakayosema.
Naam, naona umepata mawili matatu kutoka kwa wakala. Yeye anamsimamia, hii ni timu Lusubilo. Nafikiri jina umelipata vizuri. Yeye ni wakala wa upande wa Lusubilo. Kwa hiyo anakwambia mida ya saa 10 ndio kutaonekana kipi kimeiva na kipi kiko kibichi bado, nini kifanyike ili kiweze kuive.
Tumsikilize. CCM hoye! Uchaguzi safi. Nitaanza na matokeo ya diwani. Ndugu Hussein Ali Mustafa amepata kura 9. Ndugu Lusubilo Lwitike Mwakifwisya amepata kura 74. Na ndugu Omari Rashid Mwinjuma amepata kura 230. Kwa upande wa ubunge, ndugu Paul Douglas Mwakajumba amepata kura 6. Ndugu Elias Asangalwisye Mwakalinga amepata kura 28. Ndugu Baraka Ulimboka Mwamengo amepata kura 47. Na ndugu Ali A Mlagila Jumbe amepata kura 200. Ushindi mwema.
Na mtazamaji wetu, matokeo ndio kama ulivyosikia. Hatuna hiana, hatuna ubishi. Mtazamaji wetu, tungetamani kujua matokeo haya, lakini pia zoezi la upigaji kura huu umeendeje. Tuko na kiongozi hapa ambaye pia ndiye alikuwa msimamizi katika kituo hiki, kitongoji cha Seko, kata ya Njisi. Naam.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa ufupi tulikuwa na idadi ya wapiga kura wapatao 370, lakini kura zilizopigwa kwa upande wa ubunge ilikuwa ni kura 316, kura 5 ziliharibika, kura 311 zimeenda vizuri. Kwa upande wa matokeo, ndugu Paul Douglas Mwakajumba yeye amepata kura 6 na ndugu yetu Elias Asangalwise Mwakalinga amepata kura 28. Ndugu Baraka Ulimboka Mwamengo yeye amepata kura 47 na ndugu Ali Mlagila Jumbe amepata kura 230. Sasa kwa mujibu wa taratibu, chama ndicho chenye mamlaka sasa ya kujua na kuchakata nani anayetakiwa kuendelea mbele. Sisi kama wasimamizi kazi yetu ni kutangaza matokeo, Ili watu wajue nani ameongoza, nani amepata ngapi. Baada ya hapo tunaishia hapo, tunaachia ngazi nyingine za chama ziendelee na utaratibu. Kwa upande wa madiwani vile vile kura zilizopigwa zilikuwa ni kura zilizotarajiwa zilikuwa ni 370, zilizopigwa ni 316, kura 4 zimeharibika na kura halali ni 312. Ndugu Hussein Ali Mustafa yeye amepata kura 9, ndugu Lusubile Luitike Mwakifwisa amepata kura 74 na ndugu Omar Rashid Mwinjuma yeye amepata kura 230. Kwa matokeo haya manake pia tunaiachia ngazi ya halmashauri kuu ya wilaya kwa ajili ya utaratibu nyingine za uteuzi. Sisi kazi yetu ni kutangaza idadi ya wapiga kura wamepata kiasi gani. Baada ya hapo taratibu nyingine zinafuata.
Hawa ambao kura zao zimeonekana hazijafika kwenye kiwango cha juu walitegemea, lakini ziko chini. Ulikuwa na lipi sasa baada ya kuonekana mmoja ndio kidogo amekuwa na kura nyingi?
Ni kawaida ya uchaguzi. Kawaida ya uchaguzi, unapoingia kwenye kinyang'anyiro lazima kunakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho. Kwa unapoingia kwenye kinyang'anyiro unakuwa na yote, kwamba naweza nikashika nafasi ya mwisho au ya kwanza. Kwa hao ambao kura zijatosha wajipange, wakati mwingine pengine Mungu atawasaidia zikatosha.
Asante sana. Lakini pia ni wanachama, tuko ni chama kimoja, labda kuna wengine pia huwa wanakata tamaa kabisa, wanakuwa wengine hawana mpango tena kushiriki mambo mengine. Labda pia ulikuwa wito wako ni upi kwa ambao umefeli?
Chama cha Mapinduzi kina kanuni na taratibu zake. Baada tu ya uchaguzi huu, manake chama, wanachama wote waliogombea, awe ameshindwa au amefaulu, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja kwa ajili ya kumsapoti yule ambaye atapitishwa na chama. Kwa hawa wote kuanzia leo, manake wanatakiwa wakubali kwamba mshindi ni fulani kwa kadri ambavyo yametokea matokeo hapa, lakini pia wasubiri uamuzi, wasikate tamaa. Huenda huyo mshindi wa tatu chama kikamuona anafaa kikamteua, lakini tunaamini katika chama hakuna makundi. Baada ya zoezi hili wote tunaimba wimbo mmoja, daima mbele. Jina langu naitwa Mwalimu Asheri Ayubu Kashililika, ndiye nilikuwa msimamizi mkuu katika kituo hiki cha Njisi.
Na mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, tuko mubashara kabisa, lakini hapa tunakutana na mtiania wetu wa leo ambaye pia alikuwepo katika zoezi hili, ambaye pia naye ni mlengwa. Tunatamani tujue uchaguzi umeendeje. Kiongozi, ongera na uchaguzi huu.
Asante sana mwandishi wa habari, nashukuru.
Ongera sana.
Asante sana. Shukuru ndugu yangu, huu ni mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kata ya Njisi, kitongoji cha Seko, maeneo ya Mbembela.
Okay, leo ndio tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025. Leo mnahitimisha kwa habari za uchaguzi wa udiwani na ubunge, si ndio kiongozi?
Ndio kiongozi.
Labda vipi tungetamani kujua vipi, labda vipi mwelekeo wa watu kwa siku ya leo?
Kwa kweli uchaguzi ulikuwa umetulia, umekaa vizuri, tumekwenda vizuri.
Ndio.
Na wapiga kura palikuwa pana amani kabisa. Lakini cha ajabu nilipofika mwishoni mimi kama mgombea sikuafikiana kidogo na mambo machache. Na mambo hayo ni yale majina ya kwangu. Yale majina ya kwangu mimi baada ya kuona naangalia kwenye karatasi la mpiga kura wameandika majina ya kwangu hayapo. Kwa sababu jina la kwangu mimi majina yangu naitwa Lusubilo Luitiko Mwakisisia, lakini pale nimeenda kuyakuta majina, jina la kwanza limeandikwa Lusubile, la pili limeandikwa Luitike, la tatu limeandikwa Mwakifisia. Sasa hayo majina mimi sio ya kwangu. Kwa moja kwa moja mimi nilivyomwelekeza msimamizi mkuu wa uchaguzi, ikabidi nimwambie kwamba majina yangu hayapo, siwezi kusaini matokeo. Kwa nikaa nimekataa kusaini matokeo.
Okay, kwamba traffic kuna majina ni.
Ndio.
Ndio kuna changamoto
kubwa sana, kwa sababu hata mtu ambaye nilikuwa nimemwandaa kwamba ukifika pale kasome jina Lusubilo Luitiko Mwakisisia hajakuta majina yangu. Kwa watu walishindwa kunipigia kura.
Ai, pole sana.
Asante sana.
Labda vipi, lakini mpaka sasa tunaona kama kidogo Omari Mwinjuma kidogo kama ndio anakula nyingi kwa mtazamo. Vipi swala unalionaje labda kiongozi?
Mimi nadhani hilo swala kuliona kiundani, nadhani ni kwa sababu yale majina ya kwangu hajatendewa haki.
Okay.
Nadhani na mimi ningekuwa nimetendewa haki katika hayo majina, watu wangekuwa wameona wamesoma jina langu kama lilivyo, nadhani ningepata kura za kutosha. Nina imani kabisa.
Na labda ulikuwa na lipi labda sasa ombi lako pia na una ushauri gani pia kwa chama cha CCM na
Nashukuru, lakini kuna utaratibu ndani ya chama. Mnapokuwa mmetoka kwenye uchaguzi, kama hujafiki matokeo, kuna taratibu ambazo zinafuata ambazo mimi nitazifanya sasa baada ya kukaa vizuri akili yangu niweze kuchukua hizo hatua.
Lakini vipi wajumbe, vipi labda na wenyewe una lipi la kuasa wajumbe? Maana kidogo wajumbe nadhani ndio wapiga kula wenu, una lipi kwa wajumbe hawa ambao umeshiriki kwa siku ya leo?
Kwa kweli mimi wajumbe sijaona hitilafu upande wa wajumbe. Mjumbe ni mtu mmoja mzuri sana, kwa sababu mjumbe ana uwezo wa kumpitisha mtu, ana uwezo wa kumsubirisha mtu, ana uwezo wa kumwangusha mtu. Ndio kazi ya mjumbe. Kwa mjumbe hana kosa lolote. Na siku nyingine tulikuwa tuko watu watatu, lakini mjumbe lazima ampitishe mtu mmoja. Ila shida tu ni kwamba ni hapo kwenye majina, kwamba inawezekana hata majina yangu yangekuwa sahihi au wajumbe angenipa hizo kura.
Kwa sababu nyie wote ni wamoja.
Labda lipi sana ambalo pia ulikuwa na ushauri kwa ambao mlikuwa mnagombea pamoja nao?
Hilo ndugu mwandishi wa habari, aliyekuwa anasimamia uchaguzi, msimamizi mkuu wa uchaguzi, mimi siwezi kupeleka malalamiko kwake kwa sababu naye akikusanya zile kura anazipeleka wilayani ambayo ni makao makuu ya chama. Lakini pili, mimi mwenyewe nina mambo ambayo natakiwa niyafanye kupeleka pale ofisini kama alivyopeleka yeye majina. Lakini pili, nizungumzie kwa kirefu kidogo kwamba chama chetu cha Mapinduzi ni chama kimoja ambacho ni kizuri sana. Lakini taratibu zingine sijui ni wale watekelezaji wanakuwa hatutendei haki. Kwa mfano tumefika asubuhi, baada ya kufika asubuhi zile kura zile karatasi za kupigia kura amezifungua msimamizi wa kituo akatangaza tunaanza kupiga kura, akaanza kusoma majina moja moja, akawa anachukua karatasi na kwenda kupiga kura. Lakini sisi kama wagombea hatukuonyeshwa. Laiti ningekuwa nimeonyesha toka asubuhi zile kura mimi, zile karatasi mimi ningekuwa nimeziona, basi ningetoa pingamizi mapema kwamba jamani, haya majina sio ya kwangu, tungekuwa tumepata suluhu. Chama kiko vizuri na chama kina amani. Lakini pili, naamini hata hili linalolalamika masuala ya majina, kwa vile mimi chama nakiamini, suluhu itapatikana tu.
Ndio. Lakini pia wengi wa upande wako pia kuna wengine wanaposikia kama vitu huwa wanavunjika moyo. Una lipi la kuambia hawa ambao pia walikuwa pamoja na wewe?
Nashukuru pia lilikuwa ni kundi kubwa, ndio maana tulivyokuwepo eneo la tukio umeona nimewasa wale ambao watu walikuwa upande wangu, jamani, msilete vurugu. Haya ni mambo ya uchaguzi na uchaguzi unaendelea, na uchaguzi ukienda tofauti kuna taratibu ambazo zinachukuliwa, lakini nyie kama ni hili swala la majina msubirie, nitakapochukua taratibu mtapata majibu. Kwa hiyo nikawa nimemaliza kwa kupitia hilo, lakini bila hivyo pale ishaanza kutokea vurugu. Mimi ni waase tu, wawe wavumilivu, mimi ndo mgombea wao na wao ndo walikuwa wananinadi mimi, wasubirie, mimi nitawapa majibu. Ndio, ila wawe wavumilivu, wasivunjike moyo.
Naitwa Boniface Agustino Limo. Pia kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zoezi tulilolimaliza salama bila shida yoyote, na pia nawashukuru wananchi wa Njisi kwa kutupa kura nyingi sana sana. Nawashukuru sana wananchi wa Njisi, Mwenyezi Mungu awajalie kwa upendo wa watoto zao, mbunge na mheshimiwa diwani. Nawashukuru sana wananchi wa Njisi.
Na nimeona umekusanya sana kula, zilikuwa ni nyingi sana zile kula. Zile zilikuwa za mbunge ambazo kwa umesimamia, ulikuwa unahesabu pale.
Ndio, zilikuwa za mbunge. Zilikuwa za mbunge ndio.
Okay. Labda vipi watu wangetamani kujua huyu mbunge ameshinda kwa kula ngapi labda?
Mbunge ameshinda kwa kura 230.
230.
Naam.
Katika kula ngapi?
Katika kura zilikuwa kura 316.
316.
Naam.
Na bwana, hongera kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Una lipi la kuambia hao wapinzani wake huyu mbunge baada leo sasa kata ya Njisi kitongoji cha Seko kituo Mbembela. Una lipi la kuambia wale ambao pia walikuwa upande wa mtu mwingine, lakini moja kwa moja tumepata mshindi katika kata yetu hii ya Njisi? Una lipi la kusema kama wewe ndio?
Mimi niseme tu na wenyewe hao tuwashukuru. Kwa sababu gani? Wote ni chama kimoja, baba mmoja mama mmoja, Chama cha Mapinduzi. Cha msingi tuungane pamoja. Hivi vitu vinatokea mpasuko, lakini mwisho wake mshamaliza, mnakaa pamoja. Kwa hiyo mimi nipende tu kweli wamepata maumivu, unajua kila mtu aitegemea tofauti, lakini naomba tu tuungane tu pamoja, tuendelee kujenga chama chetu, tuingie mwezi wa 10, Mwenyezi Mungu akitupa uzima, tuingie kupiga kura. Nawashukuru sana, wameacha kazi zao, wamekuja kupiga kura. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki wakina mama, wakina baba, wote vijana, Mungu awabariki.